80% kwa wanawake na vijana.
Ofisi zetu ziko Mwanza na kanda yetu ya Mwanza ambayo ni kanda ya Ziwa tunashughulika na mikoa sita ambayo ni mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, Shinyanga pamoja na Kagera. PASS Trust ni taasisi ambayo imeanzishwa miaka 24 iliyopita na lengo kuu ilikuwa ni kuwezesha wawekezaji binafsi katika sekta ya kilimo. Kwa namna gani ambavyo PASS Trust tunafanya kazi ni kwamba huduma tunazozitoa ni pamoja na huduma za ushauri wa kibiashara, lakini pia kuwezesha upatikanaji wa mitaji. Mitaji tunaiwezesha kwa namna gani? Mitaji tunawezesha kwa kushirikiana na taasisi za kibenki, kuwawezesha wananchi wanaowekeza au wajasiriamali wanaowekeza katika sekta ya kilimo, kuwawezesha kupata mikopo kupitia taasisi za kifedha, ambapo PASS Trust tunawawezesha kupata udhamini kwa pale ambapo dhamana zao zinakuwa hazitoshelezi, basi PASS Trust tunaweza kuwadhamini kati ya 20% mpaka 60%. Lakini katika dhamana hizo tunatoa kipaumbele katika miradi inayomilikiwa na vijana na wanawake na ile inayozingatia mazingira. Kwa miradi ya aina hiyo huwa tunaongeza udhamini wetu mpaka kufikia 80%. Toka tumeanzishwa miaka 24 iliyopita, PASS Trust tumeweza kutoa udhamini wa zaidi ya shilingi bilioni 827 na ambapo mikopo iliyoweza kutolewa ni zaidi ya trilioni 1.8 na walionufaika na hiyo mikopo ni zaidi ya wananchi au wajasiriamali milioni 2,600,000. Kwa hiyo utaweza kuona impact kubwa ambayo PASS imekuwa ikiyafanya, na katika hao wanufaika karibu 51.2% ni wanawake na 48% hiyo iliyobaki ni wanaume. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo PASS Trust tumekuwa tukiwezesha hii sekta ya kilimo.
Anapata picha pamoja na mgeni rasmi akipokea tuzo hiyo.
Benki ya Azania.
Azania Benki, karibu kwa ajili ya kupata zawadi ya
Kuza uchumi wa kijani shirikishi, inatoa dhamana za kilimo biashara nchini. Mkulima njoo upate dhamana, ndoto zako timiza, kijanisha maisha. Kilimo biashara, pata mkopo 80% kwa wanawake na vijana, miradi inayochochea kukuza uchumi wa kijani shirikishi. Inatoa dhamana za kilimo biashara nchini. Mkulima njoo upate dhamana, ndoto zako timiza, kijanisha maisha. Kilimo biashara, pata mkopo asilimia.